Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, na katika makala hii tutaangalia maana ya alama za samaki kiganjani mwako, ama tunasema alama ambazo zinatengenezwa na mistari ya kiganja chako na kutengeneza alama zenye umbo lenye ishara ya samaki. Kulingana na astrology pamoja na najimu mbalimbali za kitaalam zimeweza kubainisha, lakini pia zimeweza kuonyesha maana, huku ikiambatana na masuala mbalimbali ya kiimani ya kwamba watu hao wanakuwa na asili zao ambazo zinawatambulisha wao kama wao, na hii ni kuendana na alama hizi zitakapokuwepo kiganjani mwa mkono wa mtu. Hivyo yapo mambo makubwa ambayo mtu huyu ana uwezo mkubwa wa kuyafanya, lakini pia vipo vitu ambavyo anakuwa na uwezo wa kuvitimiza, na hii ni kwa sababu ya asili ambazo huambatana na alama zake hizi za samaki katika kiganja cha mkono wake. Kwanza kabisa, watu wa aina hii huwa wapole sana, na hii ni asili ambayo wanakuwa nayo, na kwa asilimia kubwa huzaliwa na asili hii ya upole. Lakini upole wao mara nyingi unakuwa ni upole wenye faida, sio upole ambao unakuwa ni wa kupoteza tu muda. Wanakuwa ni wapole, lakini wanakuwa wakifanya mambo ambayo yanakuwa ni makubwa, ama tunasema wanakuwa ni watu ambao wanaifikiria sana kesho yao kuliko kawaida. Hivyo wao kama wao wanakuwa na asili ya upole ili kuweza kuchanganua vizuri mazingira na kuweza kutafuta suluhu ya mambo tofauti tofauti. Upole wao huu huwaweka bize katika kufikiria mambo tofauti ya kuweza kufanya na mambo ya kuweza kutatua pindi ambapo zinajitokeza changamoto za hapa na pale, au kunakuwa na mambo hayaendi sawa, au kwa lugha nyepesi wanaitwa wamaliziaji wa kimya kimya. Ina maana yeye anaweza akawa anafanya jambo na linatimia kwa wakati kwa sababu anafanya kwa utaratibu ambao umetokana na asili ambayo anakuwa nayo ya upole. Ina maana anaweza akafanya kitu kikubwa sana, wengine mkabaki tu mnashangaa kwamba he, hichi kitu vipi na ni nani atakuwa amefanya. Ina maana ni watu ambao wanafanya kitu lakini wanakuwa kimya, na hii ni kwa sababu ya asili yao ya upole. Wanakuwa sio watu wa kuexpose ama tunasema wa kujionyesha mbele za watu ya kwamba na wao wana kitu fulani. Hapana, bali wao wanapenda wafanye, wafanikishe, kisha kisaidie watu wengine. Pia kiimani na kiastroloji, watu hao wanaambatana sana na asili ya uwezo mzuri wa kutafuta mahitaji ya kila siku. Wamekuwa ni watu ambao wana bahati njema, ama tunasema wanafanikisha sana mahitaji yao ya kila siku. Ni watu ambao hawakwami kuhakikisha ya kwamba wanatafuta mahitaji yao. Hivyo hata kama kuna changamoto, watu hawa wanakuwa na asili ya kung'ang'ana ama tunasema kupambana mpaka wahakikisha kwamba lengo linatimia kwa wakati na waweze kupata kile ambacho wanakihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo atahakikisha kwamba kila kitu anakipambania hata kama kuna hali gani, kwa uvumilivu wa hali ya juu, ama tunasema kwa kusubiria ama kuvuta subira ya hali ya juu, ili wahakikishe kwamba mwisho wa siku mambo yao yanakaa sawa sawia na wanafanikisha kwa uzuri. Hivyo ni watu ambao wamekuwa wakipata mahitaji yao ya kila siku mara kwa mara, kwa sababu wanajishughulisha hapa na pale na wana asili ya nidhamu ya kazi. Hivyo muda wa kazi utawakuta wako bize na kazi, na muda wa kupumzika utamkuta kweli kapumzika. Lakini pia wanaambatana na asili ya mafanikio. Watu hawa inakuwa ni rahisi sana kuweza kufanikiwa, ni kwa sababu ya nidhamu yao hii ya kuweza kufanya kazi, lakini pia na kuzingatia mahitaji yao ya kila siku, huku wakiwa na asili ya kuweka hifadhi ya akiba. Lakini pia huwa na nguvu ya mvuto katika maeneo tofauti tofauti, katika maeneo ya kibiashara, katika maeneo ya elimu, katika maeneo ya mahusiano. Wamekuwa na bahati njema kweli kweli ya kuweza kufanikisha malengo yao kwa sababu tayari wana nyota ya asili ya mvuto. Na kwa asilimia kubwa alama kama hizi huambatana na watu wenye herufi M kwa wingi na kuwatengenezea asili hii ya mvuto. Kwa hiyo kama una herufi M, hebu jaribu kujichunguza vyema, utaweza kukuta pia una asili hii ya alama ya samaki katika kiganja cha mkono wako. Lakini pia wamekuwa na bahati ya kupata umaarufu pamoja na nyadhifa kubwa za uongozi, kwa sababu ni watu ambao wanajua kuitetea vyema haki Pia ni watu ambao hawapendi kuona wengine wakionewa ama kuteseka. Ni watu ambao wanapenda kuona usawa ukitendeka ama haki ikitendeka, na huwa wanautumia vizuri umaarufu walionao kuhakikisha kwamba wanatengeneza jamii iliyo safi ama tunasema jamii ambayo ni bora. Au kwa lugha rahisi tunaweza tukasema ya kwamba vile vile hutumia umaarufu wao kuweza kufanya baadhi ya majukumu ambayo yatasaidia na wengine kuweza kufanikisha kile kitu ambacho wanakuwa wakihitaji, kwa kuwashika mkono katika nafasi mbalimbali, kuhakikisha kwamba na wenyewe wanapata chance ama tunasema wanapata nafasi ya kufika huko juu ama mbali zaidi, na kuwafungulia milango wengine waweze kutimiza ndoto zao. Pia wana akili kubwa ya kibiashara, na hii ni kutokana na asili yao hii huwaruhusu kustahimili, lakini pia kuweza kukuza pamoja na kuweka matumizi sahihi katika mipango na taratibu nzuri za kuweza kuiendeleza biashara. Pia kiasili wako vizuri sana kimahesabu, yani ni watu ambao wanapenda sana kufanya mambo yao kwa bajeti. Hivyo ni watu ambao hawapendi ule usumbufu wa mara kwa mara kwamba mara hichi kimeisha ama hichi kimekatika ghafla. Hawa ni watu ambao wanapenda wakifanya jambo basi walifanye moja kwa moja. Hivyo wamejikuta pia wakiwa na akili kubwa sana ya kuendesha na kudhibiti matumizi mabaya, hasa wakiwa na biashara. Lakini pia wamekuwa na nguvu kubwa na ushawishi pamoja na heshima katika jamii ambayo inawazunguka. Ni watu ambao wanaheshimika kiasili. Unaweza ukakuta mtu hana hata cheo chochote kikubwa ama tunasema hawana kitu chochote cha kutisha sana, lakini wana asili ambayo inawafanya wao kwa asili hiyo waweze kuheshimika na watu wengine. Lakini jambo kubwa ni kwamba pamoja na yote hayo, wanapenda sana starehe na wanapenda sana siku moja wakifanikiwa basi waje kutengeneza mazingira mazuri na mifumo mizuri ambayo itawaruhusu wao kuishi katika mazingira ya starehe zaidi na kuweza kufanya vitu ambavyo vitawafanya wao waweze kuwa huru na kufurahi zaidi. Kwa hiyo ni watu ambao pia wanapenda starehe, ingawa kiasilia kila mwanadamu anapenda starehe, lakini hawa wakiwa tena na asili hii inakuwa ni zaidi. Hivyo ni kwamba utawakuta hata kama ni kwenye mazingira ya kawaida tu anaishi maisha ya kawaida, utakuta ana muda wake maalum ambao anatenga kwenda kusherehekea ama kuburudika kwa vitu tofauti tofauti, kucheza michezo ya hapa na pale, au kupumzika sana kwa muda mrefu ikiambatana na kulala kwa muda mrefu, au kuangalia TV kwa muda mrefu, au kusikiliza kitu chochote ambacho kinawapatia wao furaha na burudani. Hivyo hawa ni wadau wazuri sana wa burudani. Hivyo kama unapenda sana burudani, hebu jaribu kujicheki, unaweza ukajikuta na alama hiyo ya samaki kama jinsi ambavyo inaonekana kwenye picha yako katika kiganja hicho cha mkono. Niseme asante sana na nikushukuru kwa muda wako. Tukutane katika makala nyingine. Hii ni DMendTV, bila kusahau ushirikiano wa Jipemedia pamoja na Nguna Media tumeweza kusogezea makala hii inayoelezea asili ya mtu akiwa na alama hiyo ya samaki. Hivyo kama utakuwa na maswali au mambo mengi zaidi, unaweza ukaandika katika comment ili tuweze kufahamu wewe utakuwa upo katika kundi lipi. Niseme asante sana, tukutane katika makala nyingine.